Karibu katika matukio ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wiki hii.
Mapema Julai 7, 2025, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameondoka Zanzibar na kuwasili Dar es Salaam kwa ajili ya kufungua maonyesho ya 49 biashara ya kimataifa ya Sabasaba katika viwanja vya Sabasaba Kilwa Road jijini Dar es Salaam.
Baadaye siku hiyo hiyo, Rais Dr. Mwinyi amefungua maonyesho 49 ya biashara ya kimataifa ya Sabasaba yaliyofanyika katika uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa serikali itaendelea kuwa bega kwa bega na sekta binafsi, wajasiriamali pamoja na wawekezaji ili kuhakikisha wananchi wanashirikishwa kikamilifu katika maendeleo ya taifa.
Julai 10, 2025, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alizungumza kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akifungua semina ya wataalamu wa usanifu wa majengo wa Afrika Mashariki iliyofanyika katika hoteli ya Madinatul Bahari Mbweni, mkoa wa Mjini Magharibi. Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa sekta ya uhandisi na usanifu wa majengo ni kiungo muhimu katika kufanikisha maendeleo ya miundombinu, ustawi wa jamii na ukuaji wa uchumi kwa nchi za Afrika Mashariki.
Aidha, siku hiyo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana na balozi wa Canada nchini Tanzania Mheshimiwa Emily Barnes aliyefika Ikulu Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi ameshukuru serikali ya Canada kwa kuendeleza ushirikiano wa kidiplomasia na msaada ya kimaendeleo kwa Tanzania ikiwemo Zanzibar, hususan katika sekta mbalimbali za kijamii na kiuchumi.
Tarehe 11 Julai 2025, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa wito kwa wazazi, walezi, jamii na waumini wa dini ya Kiislamu kwa ujumla kuwalea vijana katika maadili mema, huku akisisitiza umuhimu wa kudumisha amani hasa tunapoelekea katika kipindi cha uchaguzi. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo mara baada ya kusali sala ya Ijumaa Masjid Lila Kianga, mkoa wa Mjini, wilaya ya Magharibi A.
Julai 12, 2025, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshiriki katika ghafla ya uzinduzi wa awamu ya pili ya hoteli ya Golden Tulip Airport iliyofanyika Kiembe Samaki, mkoa wa Mjini Magharibi. Aidha, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameipongeza kampuni ya Royal Suites of Zanzibar Company Limited inayomilikiwa na familia ya Raza Mohamed Hassan kwa uamuzi wao wa kizalendo kuwekeza katika hoteli za kisasa yenye hadhi ya nyota 5 kwa lengo la kutoa huduma bora kwa mikutano na malazi kwa wageni wa kimataifa na wageni mbalimbali wanaotembelea Zanzibar.
Na Julai 13, 2025, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameongoza kikao cha kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa NEC kilichofanyika afisi kuu CCM Kisiwandui Zanzibar.
Na hayo ni matukio ya wiki hii ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.